Wasikilizaji wetu ama msikilizaji wetu ambaye anatufuatilia kwa hivi sasa, kuna mmoja hapa ameniandikia ujumbe anasema, dada Tunu, mimi naitwa Mohamed Kibalika kutokea maeneo ya Mbagala.
Ndio. Ndio.
Moa Mbagara, mshikaji wetu.
Anasema ukitaka kujua mpira unaendeshwa kinafiki, angalia wana Simba sasa hivi wanavyo muongelea Chama yule yule ambaye alionekana si lolote si chochote.
Na nilikuwa nakuja hapo, mkataba wa Chama unaelekea ukingoni, mzee wa Jambia.
Mwishoni mwa msimu unamalizika.
Ndio.
Simba ikaenea mezani, Jeff utakuja kujibu. Simba ambaye ameshinda jana ni ya Mangungu au ya wanachama?
No.
Asante.
Eti ya Mangungu au ya wanachama.
Asante. Pasi yako nimeipokea.
Mambo mazito haya. Mzee wa Jambia,
Unaipokea pasi?
Nimeipokea.
anzia hapa.
Anzia hapo. Chama Simba ikaenea mezani jana, watu wamelamba nyasi nyingi ambazo gola na amelalamika ni ndefu.
Kabla ya Jeff.
Mimi nafikiri inatosha.
Waachane naye.
Na
Inatosha kwa maana ya
Mama.
binafsi yangu mimi. Mimi nafikiri Chama ameshafanya vya kutosha.
shughuli yake imeishia hapo.
Sioni kama kuna chochote cha ziada anaweza akakiongeza Simba.
Mabalaa yale ya jana hujayaona wewe?
Au ndio ile wanasema ukitaka kujua uvivu wa mkeo, dada wa kazi aende likizo.
Sioni.
No, unajua mimi nakubaliana na mzee wa Jambia, labda nimpokee. Unajua Waingereza wana msemo wao mmoja manake kwenye football.
Wewe sasa. Tuambie Mwingereza.
Ule msemo tafsiri yake ni kwamba kitu jinsi ambavyo wanakuambia you never allow a team to grow old together.
Msemo upi sasa?
Kwamba katika uendeshaji wa timu usiruhusu timu ikue kwa pamoja. Maana tuseme izeeke. Usiruhusu timu ikue kwa pamoja. Tafsiri yake ni nini? Unapokuwa na timu Tunu, wachezaji wale ambao umekuwa nao katika nyakati za mafanikio, kuna muda lazima uanze kufigure out jinsi aidha ya kupunguza umuhimu wao kwenye kikosi ama kuwaondoa kwenye timu altogether. Sawa. Na hii haimaanishi kwamba ni wachezaji wabaya, kwa sababu Chama si umeona jana amepigwa watu shibobo zile vizuri kabisa. No, no doubt about that.
Mtu kapigwa stop shot.
Lakini vitu kama vile haviwezi kuwa katika consistency ya kukupa wewe mafanikio. Why? Kwa sababu kibinadamu Tunu unahitaji changamoto mpya. Unahitaji changamoto mpya, yani unahitaji sababu mpya za kwa nini uwahi kuamka asubuhi, kuwahi mazoezini, kwa nini ukimbie an extra yard kwenye mechi kwenda kupokonya mpira. Sasa shida ya Simba, na hii hai apply kwa Chama peke yake, na najua hii kauli ita create controversy, lakini lengo langu sio baya, kwa sababu by the way na mimi ninayezungumza hapa ni shabiki wa Simba. Na nazungumza objectively kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari. Simba ina kundi kubwa la wachezaji ambao inawategemea leo hii, ambao iliwategemea katika ile miaka 4 ya mafanikio.
Yeah.
Sawa. So hao watu kuna occasionally wanaweza wakakupa kitu. Kwa mfano nakumbuka last season game ya Simba na Yanga ile derby 2-2. Occasionally wanaweza wakakupa kitu here and there, lakini
Yaani performance ya mangamngam.
katika jumla yake ile ni ngumu kupata mafanikio. Ili tuliona mfano mzuri ni Azam FC. Kuna kipindi Azam FC wachezaji wale wale ambao walikuwa wana flop Azam, walihama Azam wakaenda wakatoa ubingwa na Simba.
Yeah.
Sawa?
Kwenye ile misimu minne ya mafanikio.
Misimu minne.
Katika ile misimu minne. Sasa shida ambako Simba wanazidiwa na Yanga.
Lakini pengine Jeff.
Sawa, sawa, tutarudi hapo na utaendelea Jeff na wachambuzi wetu wengine.
Ukumbukie hapa hapa ambako Simba wanazidiwa na Yanga.